Lakini mama Hamisa tayari ana mtoto, ana ujauzito, tunalijua hilo.
Nashukuru kwa hilo. Na hayo hayawahusu. Hamisa ni mwanamke, hata kama akiwa na mimba, akiwa na nini, kitu kawaida hicho kwa mwanamke.
Ehe, ndio.
Sasa shida ni nini au tatizo kitu gani?
One. Bwana, kupitia mitandao ya kijamii hili linaloendelea kuhusiana na Hamisa Mobeto dhidi ya Aziz Ki, ambapo kama mnafahamu jioni hii ya leo Mswahilina, Aziz Ki ametangaza rasmi kwamba Watanzania mashemera tukae tayari kupokea zawadi.
Eh. Zawadi. Zawadi hiyo Waswahili wenzangu mshaifahamu zawadi gani?
Bwana, kumezuka maneno mengi sana kuhusiana na hiki ambacho amekiposti Aziz Ki. Wengine wamejiongeza wakidai kwamba inawezekana ndoa imeshazaa matunda. Sasa sisi kama wanahabari tukaona hata familia si ipo, tupate kujua kinagaubaga wakati tunajitayarisha sisi kukaa tayari kupokea hiyo zawadi, tuwe tunajua ni zawadi gani. Na hapa tunakwenda kumpigia
Tunakwenda kuongea na mama yake Mobeto.
yake Mobeto.
Eh?
Mpigie simu Mswahilina.
Hapa mie nampigia simu jamani, sina hiana wala sitaki hiana, kwa sababu nataka tujue hiyo zawadi. Hiyo zawadi sio Wambea tunaifanyaje? Wambea tunaitafuta kwa hali na mali. Wa alaikum salam mama Mobeto, kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Bwana vijana wako hapa bwana, tunataka tuzungumze kidogo.
Vijana wangu.
Ehe, ndio vijana wako sisi bwana waandishi bwana AfroMedia hapa.
Mlikuwa mnataka nini?
Mswahilina hapa bwana, kuna jambo bwana, sisi tunafahamu kwamba mwanao bwana yuko katika ndoa, lakini pia vile vile kuna habari zile zimetufikia Aziz Ki katuahidi zawadi bwana, sijui umeziona zile mamangu?
Nimeona kusema si familia tunajua.
Ehe, ndio najua mnafahamu, najua mnaijua hiyo zawadi yenyewe, zawadi hiyo, lakini sisi nataka utudokeze dokeze kidogo. Watu wengine wanasema bwana ndoa imezaa matunda.
Ni kweli mama Mobeto, Hamisa ni mjamzito?
Sasa hapo la ajabu nini?
Tunataka tufahamu kama Watanzania, lakini pia mashabiki ambao tunafuatilia hili, tunatamani tujue kwamba ni kweli hili ambalo linasemekana, maana watu walivyosikia zawadi na namna ambavyo inatrendishwa wanasema huenda labda pengine Hamisa tayari ndoa imezaa matunda bwana.
Sasa yani unajua ninasemaje? Hiyo yani sitaki kuiongelea, naona tuiache tu hiyo tuiache.
Lakini si tuambie kidogo mama yetu, maana Watanzania wanasubiri kweli kweli, na sio ambia tena hatuwezi kusubiri, nataka tupate hizo za chini chini.
Lakini hata kama ikiwa kweli uongo, cha ajabu nini? Hamisa mwanamke na haswa mke wa ndoa, sasa shida nini? Hamna shida hapo.
Labda na nyinyi kama familia, mama mdogo, umejuzwa ni zawadi ya namna gani tarehe 27 Aziz Ki anakwenda kutupatia Watanzania?
Najua swala la zawadi najua, lakini zawadi gani sijui kwa kweli, zawadi gani sijui, ila swala la zawadi lipo.
Aziz Ki ni mkwe wa namna gani kwenu? Maana anaona surprise zimekuwa nyingi sana.
Aziz Ki naweza nikasema kwetu sisi ni mtoto mzuri, yani si kwetu ni surprise nzuri tu, ni mtoto mzuri sana kwetu. Sisi tumefurahi kuwa na Aziz Ki. Sana tu. Tuna enjoy kwa kweli.
Mama, kuna chokochoko zilitokea juzi kati hapa kuhusiana na rafiki yake udugu wake na mwanenu huyo Mobeto, Rushaina.
Rushaina.
Rushaina bwana message
Mimi ninachojua Hamisa mwanangu yeye ana ndugu wake mmoja tu. Huyo Rushaina mimi sitaki kuongelea kwa sababu ni mambo yalishapita na tumeshaachana nayo hayo.
Kwa hiyo nani Rushaina sio udugu wa, sio rafiki yake Mobeto?
Hamisa ana rafiki mmoja tu ambaye siku yoyote nikiamua kumtaja nitamtaja. Rushaina hapana.
Sasa
Kwanza
mama mdogo, nilikuwa najaribu kufikiria hapa hiki ambacho amejaribu kutangaza Aziz Ki kwa Watanzania ni majibu ya yale ambayo Rushaina aliweza kuyaanzisha, ama maana chokochoko zilikuwa ni nyingi, labda Aziz Ki ndo ameamua kuwajibu kwa staili hii.
Choko Choko kwenye heri lazima ziwepo. Sisi kuwa na chokochoko au watu kusema wameshazoea, kuna zuri kuna baya. Tunachojua watu ni husda hasara, lakini vitapita vyote na vishapita. Ndo Hamisa kaishaolewa tena, hamna shida. Hamisa kaishaolewa na tayari yuko mikononi mwa Aziz Ki na wanapendana, wanaelewana. Hayo maneno mengine ya nje achana nayo, hayana maana.
Sasa mama, wakati tunasubiria hiyo zawadi ya tarehe 27 hapo Alhamis, Alhamia. Bwana, mimi nataka niombe lau nifike hapo nyumbani tupate exclusive interview, tupate kuzungumza. Nishazungumza na mjomba tayari.
Mjomba yeye kasemaje?
Mjomba akasema family life, nyie njoeni tu wanangu, inshallah tupata kuzungumza kidogo. Akasema basi mama mdogo na wewe pia.
Mimi sitokuwa na muda kwa kweli, naomba tu niache, ambayo mwingine ongea kwanza, niko busy, naomba tu niacheni mambo ya unafiki unafiki, mimi sitaki kusikia.
Mama, tunataka tuvijue vya ndani kidogo, ujue bwana ndoa ya Hamisa.
Niambieni vitu vya maana, mkinipigia simu niambieni vitu vya maana. Hamisa ni wa Mobeto, Hamisa ni wa Azizi na Azizi ni wa Hamisa, hata iweje hiyo.
Ndio tunafahamu hilo wote.
Ndio. Sasa tena kuna nini? Chokochoko za nini?
Si hatutaki chokochoko, si tunataka tuzungumze tu kidogo. Vile changamoto na nini, mambo ya kifamilia, yani Hamisa na Aziz Ki, jambo hilo tarehe 27 limekuwaje, litakuwaje? Kidogo mtuchombeze.
Msubiri hiyo tarehe 27, msubiri.
Tusubiri.
Kuna maneno, tuna vitendo.
Sawa mama yetu, basi tusikukere wala tusikerane, tunaomba tukuache kidogo maana jambo ni zito.
Mashallah. Lakini mama Hamisa tayari ana mtoto, ana ujauzito, tunalijua hilo.
Hayo hayawahusu. Hamisa ni mwanamke, hata kama akiwa na mimba, akiwa na nini, kawaida hicho.
Ndio.
Sasa shida ni nini au tatizo kitu gani?
Ndio tushapata dokezo hilo tena mama, ushasema tena, ushakubali tena mwanao tena na ujauzito tena, sisi ndio tushajua tarehe 27.
Jamani, kwa elimu niko busy na kazi zangu.
Sawa mama.
Haya, tunashukuru sana mama. Bwana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa AfroMedia, tulikuwa na mama mdogo wa Hamisa Mobeto akijaribu kutujuza ama tukijaribu kutafuta ule ukweli kuhusiana na tarehe 27 ambayo anaizungumzia Aziz Ki.
Mama mdogo wake na Mobeto.
Mama amefunguka vizuri, japokuwa kwenye swala la hili ambalo linasemwa eti kwanza eti ya ujauzito mama anakataa.
Kafunguka hilo la tarehe 27 hilo. Mbona anaingia huku anatokea huku, lakini mama alivyoongea kiutu uzima ushaelewa mambo yamo.
Ila Waswahili mimi sijaelewa bado hajaweka bayana.
Shekhe.
Mimi bado sijaelewa. Huenda bado yakawa yanayosemekana tu, lakini pia na mimi nibaki na msimamo ule ule kwamba Hamisa atakiwa mjamzito ni mwanamke, lakini pia yupo kwenye ndoa.
Ni mwanamke na yupo kwenye ndoa.
Kwa hiyo hili sio jambo la kushangaza, lakini kubwa zaidi kwamba tumefurahi kuona kwamba Aziz Ki anafarijika na anajivunia kuwa sehemu ya familia ya Watanzania, na sisi tunampokea na
Na tulishazungumza kwamba Aziz Ki, wajua jamani kuna mambo alitokea nyie. Mpaka watu wanakuambia mpaka ataoa, atajuta kuoa Bongo, nakwambia kila sehemu atakapopita Aziz Ki na yule shemeji, shemeji kunisamia kapu sasa hiyo. Shemeji, shemeji, shemeji.
Shemeji, shemeji. Kumbe mwenzetu anajivunia.
Bwana tena. Alafu siku hizi bwana Aziz Ki bwana jamani, msojua Aziz Ki ana bodyguard.
Lazima, lazima.
Wale wote walikuwa wanamuita shemeji, shemeji, amkusa mkusa, basi yule bamsa pale nakwambia kamtoa. Nikaona tena jamani mapenzi mbona mubashara jamani. Jamani kiukweli kabisa tunasubiri hiyo tarehe 27 na sisi hapa kimuhemuhe kujua hiyo tarehe 27 kuna nini?
Maana kudadisi tukijaribu huku na huku, lakini ukweli hatuupati bado, tunabaki tu hiyo zawadi na mimi nitapata.
Make ujue fundo limekaa hapa. Fundo limekaa hapa. Hiyo zawadi. Juma Lokole sikapiga simu bwana. Ya, anataka ajue hiyo zawadi tarehe 27 mapema. Simu haijapokelewa. Unaambiwa hakuna mtu yoyote anapokelewa simu.
Kwa hiyo si ni bahati, imekuwa ni bahati ya kutosha kabisa hii.
Ndio tumepokelewa simu na bi mkubwa mdogo, mama mdogo walau.
Walau na mama mdogo japo hajatuambia ni zawadi gani, lakini sisi tunabaki tarehe 27. Stay on tune. Hii hapa ni AfroMedia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kulike na kucomment. Ciao.